Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya BABALEVO, jambo ambalo huku Bongo bwana limemake headline kutokana na Ustaz Juma na Musoma ameingilia kati, ametia neno kuhusiana na video ambayo sasa hivi inasambaa sana huko mtandaoni, video ambayo inamuonyesha BABALEVO akiwa anaonekana yuko Dubai anaenjoy maisha, yuko club huko Dubai majira ya usiku. So kama unavyoelewa ni kwamba BABALEVO bwana alikuwa ameenda baada ya kushinda zile fedha ambazo alikuwa ameshinda wiki iliyopita, akapata fursa akatangaza kabisa kwamba kampuni ambayo anafanya nayo kazi inasimamia safari yake ya kwenda Uturuki. Sasa alipoenda Uturuki akasema kwamba anaenda kutafuta na lile begi lake kwa sababu limepatikana, ambalo lilipotea airport ya Istanbul Uturuki. Kwa hivyo basi moja kwa moja ni kwamba BABALEVO akaahidi wadau kwamba kama kwa sababu ilikuwa ile begi ilikuwa lina history fulani hivi ambapo lililetaga shutuma kwamba BABALEVO ni mwizi kwa mujibu wa maneno ambayo aliyazungumza wakazi, alisema kwamba BABALEVO ni mwizi. Kuna watu walivyoendaga Marekani, kuna watu walimkabidhi simu alete kwa ndugu zao ambao wako huku Tanzania, lakini at the end of the day ni kwamba BABALEVO bwana mambo yalikuwa tofauti. Akasema kwamba begi limepotea, kwa hiyo wale ndugu ambao walikuwa wanasubiria simu huku Bongo wakakosa simu zao ambazo walikuwa wametumwa, BABALEVO aliagizwa aje nazo kutoka Marekani. So wakazi akasema kwamba huo ni wizi. Imekuwaje begi kwanza likapotea? Mabegi huaga yapotei kiurahisi, na hata kama likipotea huaga wanalishipu kuja kwako mara tu baada ya kuconfirm kwamba ni la kwako. So mambo yakawa ni mengi, lakini BABALEVO alipopata ile fursa ya kwenda Uturuki ndo akasema kabisa kwamba akienda Uturuki basi moja kwa moja atahakikisha pia anapata lile begi na wenye simu zao atazipata atakaporudi. Lakini mpaka sasa hivi bado hajarudi. Ni kwamba alivyotoka Uturuki ametuonyesha kwamba lile begi amelipata na simu zipo. Then baada ya hapo BABALEVO akatimua kwenda moja kwa moja mpaka Dubai. Kwa sasa hivi hapa ni kwamba BABALEVO yupo Dubai. Umeona bwana. Sasa huko Dubai ndo kuna hizi video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha BABALEVO akiwa ana enjoy, na katika kuenjoy kwake bwana Ostaz Juma na Musoma kuna kitu amekuja kukinote na ameposti video hiyo ambayo inamuonyesha BABALEVO akiwa ana enjoy maisha huko Dubai. Baada ya kuiposti Diamond Platnumz amekuja kuilike. Kama unavyoelewa kwamba Diamond na BABALEVO ni watu wa karibu, kwa hiyo wanasapotiana mpaka kwenye social medias. Lakini kwa upande wa Ostaz Juma na Musoma bwana amekuja kuikosoa hiyo video akiwa anadai kwamba BABALEVO bwana ameshikwa maziwa, ameshikwa chuchu akiwa yuko Dubai, ameshikwa chuchu na mwanaume mwenzie. Alafu Diamond baada ya kuiona hiyo video amekuja kulike. So nataka hapo msikilize Ostaz Juma hoja aliyokuja nayo, kitu ambacho kidogo kwa namna moja au nyingine kimefanya watu wengi sana kidogo washangae. Nataka hapa umsikilize mwenyewe Ostaz Juma na Musoma ameposti hii video ikiwa inamuonyesha BABALEVO akiwa ameminywa chuchu, na ni kitu ambacho Ostaz Juma mwenyewe amelalamika kweli kweli. Amesema kwamba hii issue haijakaa vizuri kwa jinsi ambavyo BABALEVO alichofanyiwa, alafu amekausha tu kama sio yeye, alafu bosi wake Diamond amekuja kulike hiyo video. So hebu msikilize hapa.
Video ya Mtanzania mwenzetu ambaye Hii ni video ya Mtanzania mwenzetu ambaye yuko Dubai na akisherehekea akipiga kelele kwamba yuko Dubai.
Eh bwana,
Lakini cha ajabu naona kwamba kuna mkono umeenda moja kwa moja kushika ziwa.
mtu ambaye huwa tunalalamika siku zote mambo ya nini, sijui kuonekana kuonyesha wala kuonyesha lakini katika moja ya watu ambao wakinadai
Ukamshika ziwa na pia pamoja na kushika ziwa hakushtuka huyu mwenzetu Mtanzania yuko Dubai wa Tanzania siku zote tunapiga kelele,
Ya, hii video bwana ni kwamba kidogo ina sauti zimeingiliana, lakini ndo hivyo hivyo mwenyewe Ostaz Juma alivyoposti. Kwa hiyo inatakiwa uwe na umakini kidogo ili uweze kuelewa anachokizungumza.
Tunazungumza Mtanzania mwenzetu ambaye yuko Dubai na akisherehekea akipiga kelele kwamba yuko Dubai.
Eh bwana,
Lakini cha ajabu naona kwamba kuna mkono umeenda moja kwa moja kushika ziwa.
mtu ambaye huwa tunalalamika siku zote mambo ya nini, sijui kuonekana kuonyesha wala kuonyesha lakini katika moja ya watu ambao wakinadai
Ukamshika ziwa na pia pamoja na kushika ziwa hakushtuka huyu mwenzetu Mtanzania yuko Dubai wa Tanzania siku zote tunapiga kelele, tunazungumza, tunaonekana kama labda hatumtakii mtu mafanikio, lakini na kama wewe ni mtu una watoto wa kiume, una watoto wa kike, utaenda kulike vipi mwanaume mwenzio ashikwa ziwa, ashikwa ziwa, mkono unaenda kwenye ziwa, wewe unaenda kulike? Kuna hebu angalieni walio like hapo ni kina nani, afu mtu niambie ni nani. Hii ni video ya Mtanzania.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Ostaz Juma na Musoma. Hajapenda kuona kwamba Baba Levo bwana ameshikwa ziwa huko Dubai, alafu Diamond amekuja kulike hapa. So ameposti na huo ushahidi ambao unaonyesha hapa kwamba kuna watu wengi tu wamelike hii video, takriban ni zaidi ya watu 15,000. Lakini katika hizo likes mojawapo ni ya Diamond. Sasa Ostaz Juma amezungumza hivyo kisha akaweka caption hapa ambayo inasomeka kwamba ila Dubai ndio maana wasanii wengi sana wa ufotokopini wanapapenda sana. Sasa ndio nini hiki jamani? Mtu anashikwa ziwa mbele ya watu wala hashtuki na kuonyesha kwamba hajapenda kitendo hicho. Na cha kusikitisha zaidi, waliolike hiyo video nao pia waliolike hiyo video yupo mtuhumiwa wa P Diddy. Ameandika hivyo Ostaz Juma na Musoma. So ni kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana, kwamba wengine wanajiuliza kwamba kwa nini mzee Ostaz Juma na Musoma ameamua kuzungumza hivyo na hiki kitendo ambacho kimetokea kina ubaya wowote. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, kwa sababu comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada tu ya Ostaz Juma kuposti hivyo. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba bwana, kuna mtu hapa Abikubanga amekuja amecomment ameandika kwamba Mungu atulinde wa Bongo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyo ni mdada bwana, sio mwanaume. Frank Kutona anasema kwamba bwana hiyo sio issue, tafuta issue ya kuambia watu hayo ni maisha ya watu na sio kila siku kuwasifia WCB. Kwa sababu bwana Ostaz Juma mbona hajashikwa ziwa? Na wewe pia acha chuki za waziwazi, kubali tu sasa hivi kwamba umezidiwa kimafanikio. Kwa mtu anasema kwamba bwana wadogo zetu hawa mbona safi tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana na hayo mambo anayofanyiwa hapo yote ni lazima alipie pesa, sio pesa kidogo. Dubai huwezi ukafanyiwa vitu kama hivyo bila kutoa pesa. Hapa Dubai bwana, watu wapo kwa ajili ya pesa, hawapo kwa ajili yako wewe kutaka kutrendi mitandaoni. Kwa mtu mwingine bwana huna jipya mkubwa. Kwa mtu bwana asija akaliwa, ngojeni muone. Kwa mtu bwana toka hapo, ziwa gani hilo? Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana mshamba wewe mzee, hamna kitu kabisa. Kwa mtu da bwana hii mimi mwenyewe imenitisha. Kwa mtu kwamba huo sio mkono wa Mwambino kweli. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana kumbe Baba Levo bwana anaziwa, nilikuwa sijui. Vipi wewe mzee unaziwa? Tuje tushike. Kuna mtu amekuja ku comment hivyo. Mtu mwingine anasema bwana huyu Baba Levo jamani, yani sijui kabila gani, ana tabia mbaya lo. Alafu kisa ameoa mwanamke Mtanga, anajifanya kwamba anaongea Kitanga ovyo kabisa. Okay? Haya, kwa mtu kwamba na yeye pia nahisi Baba Levo ameshaanza kufanya vitu vya ajabu. Kwa sababu kwamba bwana mimi nawazungumzia hao watu waliomzunguka hapo, lazima wapewe pesa ndefu. Huyu jamaa pesa ya kulipa hawa watu anayo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.